Season ishatupia huko.
Natoa ahadi kwa kujiamini
Sasa tunaanza
kwa sababu hiyo ni ahadi ya kwangu mimi, kwa sababu ameshacheza mechi tatu mpaka sasa hivi za nguvu. Ashacheza mechi tatu mpaka sasa hivi za nguvu, hajafunga goli. Kwenye Bonanza kashindwa kufunga, ndugu yangu Bonanza. Unashindwa kufunga goli kwenye Bonanza.
Bana, hebu ngoja kwanza. Nafikiri tumemzungumzia Boko vya kutosha. Kuna mchezaji Jonas Mkude ambaye ametoka, ameachwa klabu ya Simba, amekuja Yanga. Kwamba tuanze na shabiki wa Simba.
na Jonas Mkude, mimi nampa heshima zake.
Unazungumziaje? Angalia kamera. Angalia kamera.
Jonas Mkude mzuri, ila ko Simba ilivyo sasa hivi tangia mwaka juzi Jonas Mkude hawezi kuchezea Simba. Ndio maana namba alikopwa na kosa, tukaona kijana huyo anataka kupotea. Tufenyeje? Tukabaki tunambeba hivyo hivyo. Mwaka huu tukapata tetesi kidogo, wanamuhitaji upande wa pili ule, tukasema tukimwacha mwaka huu ataenda kusaidiwa kule. Unaona? Jonas Mkude tumemwacha, ameenda kule anasaidia. Kwa sababu Simba mchezaji anayeachwa Simba, Yanga kwanza wa moto. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tumemwangalia, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ajibu, katoka Simba kaenda Yanga, kawasha moto watu wengi, ila akitoka Yanga kuja Simba ana tatizo, yani hawezi kupata namba kwa sababu anakutana na vyuma.
Bana, zungumzia Jonas Mkude kuja Young African, nini ambacho amekibadilisha? Lakini pia kutoka Simba wanasema viwango vilikuwa vimeshuka, kwenu nyinyi mnaona ni fantastic. Hebu zungumza kidogo.
Jonas Mkude kwa kweli, tukimzungumzia Jonas Mkude kuja Yanga sio kwamba kiwango kimeshuka. Ila Jonas Mkude alibadilisha changamoto mpya. Na ndio maana unaona hata juzi ameingia visigino vimekuwa vingi. Jonas Mkude unavyomzungumzia kiungo Jonas Mkude hapa Tanzania, kwa wachezaji wazao hakuna kama Jonas Mkude. Hakuna mchezaji kama Jonas Mkude. Na pale Yanga pale atafanya makubwa ndugu yangu kuliko aliyoyafanya Simba. Si mmemwaga kwa kupiga makofi? Pale ataagwa kwa kujengewa mnara Jonas Mkude.
Bana, kwanza tuzungumzie mechi aliyocheza kwenye ngao ya jamii dhidi ya Simba Sports Club, klabu ambayo ametoka. Nini kiwango ulichokiona pale?
Jonas Mkude amecheza vizuri na ameperform. Alikuwa anatoa pasi, anaachia, anakaba vizuri. Yaani ni mchezaji mzuri kabisa. Kana kwamba Jonas Mkude na Zawadi Mauya. Mimi naanza na Jonas Mkude kwa sababu kwanza pasi zake nyingi ni za kwenda mbele, sio za kurudi nyuma. Na ni mchezaji ambaye anacheza kwa utulivu na amecheza timu kubwa miaka 13. Kwa hiyo kaja kwetu atakaa sana kwa sababu ni mchezaji mzuri Jonas Mkude. Sijamuona kama Jonas Mkude ameisha wala hana kiwango. Ila tu mtoto alivyokuja kule kwa kweli hata unaonekana hata kung'aa anang'aa kwa sababu anakotoka huko ndugu yangu.
Kwa hiyo unahisi labda Simba Sports Club walikosea kumwacha?
Walikosea na walishindana kimaslahi, wala sio kwamba eti kwa sababu ya kiwango. Alikuwa anataka kuboreshewa maslahi. Viongozi wa Simba wakashindwa, yani wale wameshindwana, na sio kwamba amemuacha kwamba kwa ajili hana kiwango. Jonas Mkude ni yule yule aliyekuwa anacheza Simba na Jonas Mkude aliyekuja Yanga ni yule yule. Ina maana Jonas Mkude hajaacha kucheza Simba kwa ajili ya uwezo, ni kwa ajili ya maslahi tu.
Lakini watu wanazungumzia kwamba nidhamu ya Jonas Mkude katika klabu ya Simba amekuwa akionekana na takwimu nyingi sana za kutokuwa na nidhamu kwenye mchezo, hususan kufika kwenye viwanja vya mazoezi.
Hilo sisi hatuwezi kulijua. Sisi Jonas Mkude tunamuona anahudhuria mazoezi, anaondoka na wenzake, muda wa mazoezi ukifika yupo. Kwa hiyo kwa sisi ni mchezaji ambaye ana nidhamu, tena ana nidhamu ya hali ya juu sana Jonas Mkude.
Sasa pengine tukizungumza, tukitizama wachezaji wa Simba Sports Club, mwingine ambaye angepewa thank you kwa mfano, mnaweza mkamchukua ni yupi?
Kwa Simba ile kwa sasa hivi hapana. Hapana. Kwa Simba hii ya sasa hivi
Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye yupo slow vibaya mno. Yanga ya sasa hivi Clatous Chota Chama kwa Nabi angefaa, lakini Chama huyu wa kocha huyu Komandi huyu anapiga pasi, anatembea. Huyu mpira wa huyu kocha ni mpira wa spidi sana, na ndio maana tukiangalia kati ya Nabi na huyu kocha, huyu kocha mpira wake ni wa kasi sana. Kocha huyu ni kocha wa makombe huyu. Huyu ni kocha wa makombe. Huyu ni kocha wa makombe. Huyu ni kocha wa makombe.
Kwenye tetesi ambazo zilizungumzwa kwamba Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama ni mmoja kati ya viongozi wa Young African walisema kwamba tuna wish tumtafute mchezaji huyo. Pengine unahisi kwa sasa hivi labda wameshindwa ku afford hizi fees za Chama au Luis Miquissone au ni kwa sababu Gamondi hamuhitaji?
Hao wachezaji washafanya makubwa miaka iliyopita na washakuwa wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi viwango vyao vimeshashuka. Kwa mfano kama Luis Miquissone, nimeona hata dabi ya juzi anashindwa kucheza. Mtu kanenepa jamani, kala sana chips mayai huko kwa Waarabu. Kala sana chips mtoto. Kwa hiyo Yanga wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa nao kuwasajili wameshawasajili. Hizo nyingine zinabaki kuwa tetesi tu, na Yanga hawajai kumtaka Luis Miquissone. Hawajai kumtaka hata siku moja.
Chama
Hawajai kumtaka.
aliwahi kuzungumza Engineer Hersi.
Hiyo clip sijai kuisikia. Hiyo clip sijai kuisikia. Hiyo clip ya Hersi sijai kuisikia.
Sawa, pengine tuje upande wa pili hapa. Bana, Young African wamesajili na pia kuna wachezaji wenye ubora kabisa. Tuambie ni mchezaji gani ambaye pengine Young African wakisema thank you, nyinyi mnasema welcome kwenye upande wa Simba Sports Club?
Kwanza Yao Yao.
Yao Yao.
Beki yule. Yao Yao wakimwacha, na sio kumwacha, wakigombana naye kidogo tu mimi namchukua. Yule mtu wa mpira. Ukimzungumzia Yao Yao kwa jinsi nilivyomwangalia alivyocheza mpira, mimi namkubali hata kama mimi Simba. Mimi nazungumzia mpira. Unaona, kuna Maxi yule wakati wa kuchomea yule namba 7 na yule mzuri. Siwezi kusema, ila wote waliosajili wengine hao wote hamna kitu. Hamna kitu.
Tuzungumzie mchezaji ambaye ni Konkon, mchezaji ambaye takwimu au wanazungumza kwamba amekuja kuchukua nafasi ya Fiston Mayele. Anafiti pale?
Kwanza yule bado sijamwangalia vizuri. Siwezi kumzungumzia sana sababu sijamwangalia vizuri. Kwanza bado hajacheza kwanza.
Kacheza dabi.
Kacheza dabi. Dabi kacheza. Basi hapo kidogo dakika 10.
Dakika 10.
Basi mpaka nimwangalie. Mpaka nimwangalie kwa sababu kucheza dakika 10 huwezi kumsema mchezaji mbovu au mzuri. Dakika 10 dakika chache sana. Kwanza pewe hata nusu saa mchezaji ndio namjua huyu mbovu au huyu mzuri. Dakika 10 siwezi kumzungumzia mbovu au siwezi kumzungumzia mzuri.
Kuna mchezaji ambaye anafikiri alitangazwa sana klabu ya Young African ambaye ni wanamuita Amapiano Boy, Skudu Makudubela. Nambari 6 ya Young African. Wewe unaizungumziaje?
Kwanza Skudu, tukimzungumzia Skudu, yule mtu wa kucheza mapeano. Yule mchezaji wa mapeano Skudu ajui mpira. Yule uniwekee pale na Bernard Morrison na nichukua Bernard Morrison. Kwa sababu gani? Skudu umemwangalia juzi alivyo, yani kaguswa kidogo tu. Unaona? Ile pale mchezaji anayejua mpira hawezi kwenda kichwa kichwa. Siku zote mchezaji mzuri hawezi kuumia. Unamuona Chama. Chama umi ovyo ovyo, umi ovyo ovyo. Kwa sababu ya nini? Anajua mpira. No, unapompelekea mguu anajua mguu huu utafikia hapa. Anauacha ule mguu, anadokoa mpira, anaondoka. Skudu hamna kitu. Yule wa kucheza mechi Yanga wakishinda goli 5, 6, 4 ndio muingize Skudu achezee mpira. Basi hilo ndio alilosajiliwa Skudu, kwa sababu Morrison alikuwa anapanda mpira, wakaona Morrison ameshaondoka mwendawazimu, tumlete Skudu ili apande mpira. Na ndio maana Morrison walipomleta Skudu kafurahi sana. Tena akapiga makofi akasema, yani Yanga mlichokifanya kizuri, kwa sababu anajua mtajiuliza Skudu na Morrison nani mzuri.
Skudu Makudubela. Unavyomzungumzia Skudu Makudubela, unamzungumzia mchezaji mkubwa sana kwenye ligi yetu. Ni mchezaji ambaye amecheza timu zote kubwa pale Afrika Kusini, Skudu Makudubela. Na hata alivyokuja kucheza hata hizo dakika chache tu alizocheza, dakika 7 zile, alikuwa ashaanza kumpekecha mtu yule. Kumbuka yule ni mzee wa kupekecha na mzee wa kutoa raha, maudambwi udambwi. Na sio hivyo tu, na kufunga pia. Skudu Makudubela ni mchezaji mzuri sana, Skudu Makudubela.
Tukimzungumzia Skudu, mechi ya kwao kashinda goli 2 na assist 2 msimu mzima. Mchezaji mzuri anakopo hivyo. Mchezaji mzuri hawezi msimu unaisha tangia mwanzo mpaka mwisho ashinde goli 2 na assist 2. Huyo mchezaji mzuri. Kwenye YouTube tumemwangalia na mazingira yake huko wenyewe wamezungumza waandishi wa habari, yule sio mchezaji, yule mchezaji wa mapeano na mwandawazimu Morrison na Skudu.
Skudu mwendawazimu kuliko Morrison. Subiria siku pale mngechukua kombe pale, Skudu angevua ile, angetembea uchi pale, kwa sababu yule ndio mwendawazimu kuliko Morrison. Na mtovu wa nidhamu aliyopindukia, Skudu ndio namba moja.
Sasa nataka kukuelekeza kitu kimoja. Huyo Morrison ambaye unamtajia sana, amekuja Yanga amepanda mpira, amekwenda Simba amepanda mpira. Mwalimu wake ni Skudu Makudubela. Unalijua hilo?
Yule mwalimu wake kwa kupanda mipira, kwa kupanda mipira Morrison ampati Skudu. Sawa, kwa kupanda mipira ampati Skudu. Ila ukiingia uwanjani kwenye pichi, Morrison yuko vizuri kuliko Skudu. Na wewe mwenyewe unaijua Morrison alivyoingia hapa Yanga kaonekana mechi ya kwanza tu, mechi ya pili kaonekana. Huyo Skudu kaingia amecheza mechi ngapi? Na hata kidogo ladha ya mpira hamna. Analukaluka tu. Skudu hamna kitu. Ukimzungumzia Skudu sasa unazungumzia wabovu Tanzania. TFF wanabidi waangalie wachezaji wengine, sio kuwasajili hawa. Wanabidi wachunguze, waangalie kwa macho, waweke vipengele kabisa. Mchezaji msimchukue mchezaji kwa kucheza mziki, kwa sababu kafika Tanzania tu kafikia kwenye mziki, tamasha, kacheza mziki. Sasa huyu mchezaji
Ndugu yangu, kwanza wewe ni mshabiki ambaye unaonekana kabisa unaogopa kwa sababu unavotaja Skudu. Wachezaji wote umewataja, lakini unavotaja Skudu unakakamaa, Skudu, Skudu. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, ile Skudu Makudubela ni mchezaji hatari sana. Wala wewe sikuume sijui Skudu sijui nani. Skudu ni mchezaji wa Yanga na Skudu tumemleta pale kwa ajili ya makombe. Skudu Makudubela ni mchezaji ambaye anacheza winga, anapekecha, anapiga cross na anafunga ndugu yangu, na ndio maana amecheza timu zote za Afrika Kusini. Kwani ligi ya Afrika Kusini na ligi yetu hapa zinafanana ndugu yangu? Mchezaji gani umemtoa Afrika Kusini ukamleta hapa?
Afrika Kusini.